Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi ashrafil anbiyai wal mursalin. Mpenzi mtazamaji wa Al-Fatah TV, bila shaka unafuatilia vipindi vyetu mbalimbali na unavuna sana katika TV ukifuatilia, kwa sababu ni TV peke yake ambayo utapata faida za dunia na akhera. TV nyingi labda unaweza kupata faida za dunia, lakini hapa utajifunza namna kutengeneza pepo yako, utajifundisha namna kutengeneza akhera yako, ambayo akhera ni maisha ya kudumu ya milele na milele. Katika sehemu yetu hii tunazungumzia suala la fadhila za Qur'an, kusoma Qur'an. Bila shaka ulifuatilia katika sehemu zetu za mwanzo ulivyoona namna ya kusoma Qur'an na nini inapotakiwa usome Qur'an na sura gani. Tulianza na kusoma Suratul Baqara. Suratul Baqara tumesema kwamba ukisoma katika nyumba utapata hifadhi kwa utaratibu, kwamba unasoma aya 6 za mwanzo, alafu baadaye unasoma Ayatul Kursiyu, alafu baadaye unamaliza kipande cha mwisho kinachoanza lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza kusoma mtu Surati Mulk. Surati Mulk mara nyingi inajulikana kwamba ni Tabaraka, Tabaraka alladhi biyadihi almulk. Hii sura ina siri gani? Hii sura ina siri kubwa sana sana. Siri yake inaelezewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ambavyo anasema, man qaraa tabaraka alladhi biyadihi almulk, yoyote atakayesoma hii Surati Mulk, basi kula lailatin, kila usiku, manaahu Allahu azza wa jalla biha min adhabil qabr, atalindwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na adhabu za kaburi. Adhabu za kaburi ni kubwa sana, kwa maana mtu akimaliza uhai wake, tuchukulie ndo kiama kimemaliza, inasemekana kwamba huenda pakawa na zaidi ya miaka kama milioni 3 ya watu kukaa kaburini. Hayo ni makisio, hakuna idadi maalum, lakini watu watakaa sana kaburini kuliko muda watakaokaa duniani. Duniani alhamdulillah, umeshafanya mipango mingi, umepata nyumba yako nzuri, unaishi vizuri mashallah. Una godoro lako la Dodoma mashallah, una gari yako mashallah. Lakini jiulize, je, kaburini utakalalia godoro gani? Kaburini utakuwa na taa gani? Kaburini nyumba yako itakuwa nini? Ili utengeneze nyumba yako, basi bila shaka ujitahidi katika kufanya mambo ya dini mashallah. Lakini kuna jambo la muhimu kabisa la kulifanya, nalo ni kusoma Suratul Mulk wakati unalala. Nini siri ya Suratul Mulk? Suratul Mulk ukisoma kwa uzuri, kwa utaratibu wake na kuifahamu maana yake na kuizingatia, wewe utalindwa na adhabu za kabri. Katika watu ambao wataadhibiwa kaburini, wewe utakuwa humo. Akija malaika kutaka kukuadhibu, Suratul Mulk inakuja pale, tabarakalladhi biyadihil mulk mpaka mwisho. Sura hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataipa uwezo wa kusema, itasema kwamba huyu alikuwa akinisoma, alikuwa akinizingatia, na kwa hivyo na kwa niaba yake, kwa kusoma kwake kule duniani, tunamuomba Mwenyezi Mungu amlinde na adhabu za kaburi. Bila shaka adhabu za kabri kwa mfano zikichukulia labda miaka 1000, unaonaje wewe? Miaka 1000 unateswa, na adhabu za kabri ni ngumu sana. Kabri linabanwa linabanwa mpaka mfupa mmoja unakwenda kwingine, inakuwa hatari kubwa. Mambo yote hayo yatakukinga ikiwa una uzoefu wa kusoma Suratul Mulk. Suratul Ikhlas maarufu inajulikana kama Qul huwallahu ahad. Hii ni robo ya Qur'an, na vile vile Suratul Kafirun, na vile vile Muadhatain, kul a'udhu birabbin nas, kul a'udhu birabbil falaq, kul huwallahu ahad. Nini siri ya sura hizi? Pamoja na siri kubwa ya sura hizi, lakini kul huwallahu ahad imekuwa ni moja katika tatu ya Qur'an nzima kwa mafunzo yake. Maana ndani yake mna ikhlas, na mtu yoyote atakayesoma kul huwallahu ahad Allahu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, akamaliza kuisoma Suratul Fatiha, basi huyu mtu kama kweli akimaliza kusoma sura hii surati Ikhlas, kama kweli sana yakinisha, basi atawajibika kupata pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sahaba moja alikuwa anaisoma hii, na baadaye akasema wajabat. Akaulizwa wajabat nini, amepata nini? Akasema Aljanna, amepata pepo. Kwa hivyo atapata pepo mtu ambaye anaisoma sura hii kwa ikhlas. Lakini kabla ya kulala kuna jambo muhimu sana ambalo nataka nikufahamishe. Watu wengi sana wanalalamika ndoto mbaya, wanalalamika wameota ndoto ambazo hazieleweki. Kwa hivyo nakupa kitu ambacho bure tu nakugaia hicho kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu kiendeleze, utaepukana na ndoto mbaya. Chukua mikono yako miwili kama hivi, sema bismillahir rahmanir rahim. Anza kusoma qul huwallahu ahad mara tatu. Ukimaliza qul huwallahu ahad mara tatu, pulizia mikono yako, halafu jipake kuanzia uso mpaka mwili mzima. Hiyo ya kwanza. Soma qul a'udhu birabbil falaq, isomee mikono, alafu puliza, alafu jipake mwili mzima. Soma qul a'udhu birabbin nas, soma katika mikono yako, alafu puliza, alafu baadaye jipake mwili mzima. Katika kujipaka, jipake mpaka miguuni, jipake mpaka kichwani, jipake mote. Siri ya sura hizi kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakazozisoma, atakayesoma qul huwallahu tatu, akasoma qul a'udhu birabbil falaq tatu, akasoma qul a'udhu birabbin nas tatu, akaisomea mikono, alafu akapuliza, alafu akajipaka mwili mzima, ni kwamba atalindwa na shari za shetani. Hata wale ambao wanga, wachawi wanawajia watu usiku, akija kitandani hatakuona. Kwa hivyo hiyo ni zawadi kubwa sana ambayo nakupa leo, zawadi ambayo itakusaidia katika maisha yako ya dunia na akhera. Namaliza kwa zawadi nyingine. Basi unaonaje basi ukasoma surati Yasin na ukahifadhi surati Yasin, alafu ukifika ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan, Mwenyezi Mungu akajalia vizuizi mbele yake na nyuma yake, wakawa hawakumuona. Wewe baadaye soma, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na lala usingizi huu, niepushe na shari za kuonekana na wanga na wachawi na majini waovu na viumbe wengine waovu. Bila shaka umefaidika sana sana katika fadhila za Qur'anil Karim na sura mbalimbali za kusoma. Basi nikumalizie tu kwa sura moja ambayo hii utatakiwa uisome siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa wewe utatakiwa kusoma Suratul Kahfi. Na ukisoma Suratul Kahfi kama aya 10 za mwanzo utazihifadhi, utalindwa na shari za Dajjal. Bila shaka utauliza nini Dajjal? Kwa wakati huu hatutomaliza nini Dajjal, lakini jua tu kwamba atakuja kiumbe katika akhir zaman, atawapoteza watu wengi, wataingia katika ukafiri. Huyo anaitwa Masihi Dajjal. Njia za kujilinda na yeye ni kusoma Suratul Kahfi katika siku ya Ijumaa. Nafikiri umefaidika sana katika mfululizo wa vipindi vyetu. Basi angalia vipindi vingine ambavyo tutaeleza nani Masihi Dajjal na atakuja wakati gani na kitu gani cha kufanya ili ujilinde na shari za Dajjal. Endelea kututizama katika Al-Fatah TV, utapata mengi yatakusaidia katika maisha yako ya dunia na akhira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi ndugu yako Muislamu katika Uislamu, Musa Ame Musa, wabillahi tawfiq.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al-Fatah TV Online. Al-Fatah TV Online, dira ya umma.